Akijibu swali la mbunge wa viti maalum Anatropia Theonest katika kipindi cha maswali na majibu bungeni, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel amesema kuwa serikali imetenga bilioni 200 kwa ajili ya huduma zote za afya. Amesema fedha hizo hazilingani na uhitaji, kwani huduma za mama na mtoto pekee zinahitaji bilioni 227, hivyo fedha zinazotengwa zimekuwa zikigawanywa ili ziweze kuleta unafuu wa matibabu, hivyo wagonjwa wahudumiwe kwanza ndio waulizwe kuhusu malipo.
Ni nini kauli ya serikali kwa wanawake wanaoshindwa kupata vifaa vya kujifungua, lakini kwa viongozi ambao walipaswa kuwasaidia kuja na kauli za kuwakatisha tamaa, akimwambia aende mume wake akamsaidie kujifungua? Ninataka kujua kauli ya serikali, kwa sababu ndio mambo yanayosababisha vifo na watu kushindwa kuchukua maiti zao.
Swala alilolizungumzia ni nyeti mno, swala la kina mama na mambo mengine ya dharura. Tunatoa maelekezo mahususi kwanza moja kwa hospitali za private, lakini pia za umma, kwamba mama na mtu yoyote ya dharura akija ni lazima kwanza apate huduma, sio swala la kuulizwa fedha au kufanya nini. Huduma kwanza, fedha baadaye.
Wakati akijibu swali la Thea Ntara, mbunge wa viti maalum, kuhusu matumizi holela ya vidonge vya kuzuia mimba P2, Dr. Mollel amesema serikali imeanzisha kampeni ya kutoa elimu juu ya matumizi holela ya dawa kwa ujumla.
Matumizi ya P2 yanaelezwa vizuri ili wasichana wetu wasije wakaathirika baadaye kwa kukosa kupata watoto. Asante.
Tayari serikali imeshaanzisha kampeni maalum inayosema holela holela itakukosti, na ikilenga kuelezea matumizi mabaya ya holela holela kwenye madawa yote, lakini ikiwepo eneo hili la kutumia P2. Na nitumie fursa hii pia ni waase wananchi na wasichana wetu, lakini pia waheshimiwa wabunge ni waombe katika mikutano yetu tuendelee kuhimiza matumizi mazuri ya dawa pamoja na haya.